Talk inaendelea. Sisi kama Wakenya sio wajinga. Sisi pia ni wale wa binadamu ambao wako na akili zao timamu. Raila Amolo Odinga, tafadhali saidia Wakenya. You are the people's president. Tunakupenda, unatupenda. Yes, kwa nini tunahangaika? Kwa nini tuko katika hali ya hii? Kwa nini tunapitia hali ngumu ya maisha? Uchumi iko juu. Wengi wanajiua. Kuna mtu ameishi na mtoto wake kwa single room. Kuna mtu mama ameishi, bwana yake alimkimbia, ameishi na watoto wake watano kwa nyumba ya single room. Anatarajia maisha mazuri kwa hii bipartisan talk, anatarajia result mzuri kwa hii bipartisan talk, lakini the moment anatarajia na the moment anongoja, maisha inazidi kupanda. Huyu mama atafanya nini? Huyu mama anaweza chukua sumu na aweke kwa chakula, aweke kwa kinywaji, akufe na familia yake yote. Hiyo ndio maisha tutaishi. Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Raila Amolo Odinga, tumechoka. Usione kwamba tunaongea hivi eti tuko maisha mazuri. Sisi tumechoka na tunahangaika, kazi hakuna, eh? Kama at least eri kazi ingekuwa na kazi ingekuwa na maisha iko juu, tunge hiyo tunaweza balance, lakini kazi hakuna. Makampuni zinatolewa Kenya, wenye kampuni wanatoka wanahama Kenya, wengine wanaenda Tanzania. Kama this next month wenda Coca-Cola, kampuni ya Coca-Cola itahamishwa iende Tanzania. Sasa we kama ni Mkenya na unataka kufanya na hiyo kampuni utaifuata Tanzania. Hiyo ni maisha gani? Na tuko katika nchi yetu. Kenya ni nchi kubwa. Kenya ni development. Eh? Kenya iko na development. Kwa nini watu watoke na waende nje? Kwa nini? Tunapenda, tunakuomba Raila Amolo Odinga, tafadhali put our nation in a right way. Eka Mkenya waishi level at least the same. Nyinyi heri munajua, sisi tunapiga kelele hapa. Nyinyi heri munaweza kula, amulipi manyumba. Eh? Nyinyi every month munapata pesa kubwa kubwa, lakini sisi je? Sisi je? Mkenya mimi Mkenya mimi nitapata nani ataniandikia msara? Mwisho wa mwezi napata, ni nani ataniandikia? Raila Amolo Odinga, is high time uambie Wakenya, Wakenya, hii ndio bipartisan talk nilikuwa naongea na hao watu, imeshindikana. Tufanye hii kwa sababu hakuna haja tuongoje na tunaongoja kuongoja ongoja umiza matumbo. Matumbo yetu ishaumia already, matumbo iko empty. Mtu anakonda anadhani ako na HIV, kumbe ni jana na stress na depression mingi. Kwa hiyo Raila Amolo Odinga, sisi tunapenda kukwambia give us way, tupe maelekezo. Kimani Ichung'wah anasema nini na Kalonzo? Kalonzo unasema nini na Kimani Ichung'wah? Unasema nini? Anajigamba, anatembea kama na bumps, wanaongea vibaya, bado eti ni bipartisan talk. Bipartisan talk iendelee kama unga ni 60 bob. Hiyo tutaelewa, tutajua kumbe hii ni kitu ya ukweli, hii ni real. Lakini bipartisan talk inaendelea, lakini bipartisan talk inaendelea na maisha bado iko juu. Sai 1000 ukichukua 1000 utoke nao kwa nyumba yako, uende ufanye shopping, hakuna kenye utarudi nayo. Ile Uhuru bag ya 10 bob hata iwezi jaa. Mimi naunga Babu Owino mkono. Babu Owino alisema hii bipartisan talk is nothing. Hakuna chenye hao watu wanazungumuza. Tutoke tuambiwe, tu follow hii. Kama ni maandamano tuende maandamano, hakuna mtu ana benefit. Sisi tukufe njaa au pia wapate, hakuna tax yenye wata collect. Sasa tukae kama ngumu ni ngumu, 50-50. Kwa hiyo sisi tunasema Raila Amolo Odinga, tunakupatia one month utuambie kama Wakenya ambao walikupigia kura na watu wakaiba Chebukati na kipara yake wakaiba Chebukati, you will not have a good life.
Hautakuwa na maisha mazuri. Wewe ndio chanzo ya Wakenya kuumia. Wewe ndio chanzo hata ya wasichana wengine kujiuza. Kwa sababu anashindwa, nitafanya nini? Nikienda ofisini sitapewa kazi, nikienda kampuni hakuna kazi, nitumie mwili yangu kupata pesa, nilipe nayo nyumba, nipate ya kukula. Hata sahii kama hujajivaa vizuri, bora umeshiba, bora unaweza lala. Wasichana wanajiuza. Hiyo ni maisha gani? Tafadhali, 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 tunaomba Raila Amolo Odinga, this is my last, my last request to you. Sijawahi kukuomba chochote, lakini mimi nakuomba tupe maisha mazuri sisi wananchi. Tulikupigia kura lakini waliiba. Sasa kama waliiba, sisi hatuna nguvu ya kuenda State House kung'oa William Samoei Ruto. Hatuna nguvu ya kufika hapo Bomas kufanya dialogue nao watu. Hatuna nguvu. Mimi sio MP, mimi sikuchaguliwa, mimi ni mwananchi tu maskini. Nitaendaje huko? Nitafanya nini huko? Kwa hiyo Raila Amolo Odinga, tunakupea 1 month utuambie Wakenya imeshindikana, fuateni hii njia. Imeshindikana, tufuate hii njia. William Ruto anafurahia sana hii mambo na bipartisan talk. Anajua hii bipartisan talk ikiendelea muda inaenda, ikiendelea muda inaenda, Wakenya wanazidi kuumia, anazidi kucollect tax. William Ruto nothing anaweza change, nothing anaweza fanya kama deputy yake is still Rigathi Gachagua, kama deputy wake ana heshima kwa wananchi. Sisi tunaumia, tumechoka na tunalia. Tutalia hadi siku gani? Tutachoka hadi siku gani? Tutapiga kelele hadi siku gani? Raila Amolo Odinga, tumechoka na ni mwisho ya kuchoka. Tumechoka na ni mwisho ya kuchoka. Tumepiga kura. Tumepiga kura mara mingi. 2013 tumepiga kura. 17 tumepiga kura. 2020 tumepiga kura. Yaani tutapiga kura na wanatuibia, tutapiga kura na wanatuibia. Hadi lini? Raila Amolo Odinga nakuuliza, hadi lini? Tutongoja hao watu hadi siku gani? Na Martha alikuambia vizuri, hao watu wako na kiburi, wako na madharau, wako na ufisadi, wako na ubinafsi. Selfishness iko katika UDA. Selfishness iko katika UDA na wezi taka chochote yenye na manufaa mwananchi. Wawezi taka mwananchi aishi katika maisha mazuri. Wawezi ona, wawezi tamani. Sisi kama wananchi tukae maisha ya amani. Wanataka tu tuhangaike, wanataka tu tuteseke, wanataka tu tuwahubirie jinsi na hubiri saa hii. Wanatamani tu Oria akikuja hapa apige interview, ahubiri. Hiyo ndio maisha yenye wanataka. Wanataka maisha ya kelele. Na ndio hii nafanya nahubiria. Mteremushe maisha ya chini. Tumechoka na tubembelezi. Na tutaomba. Tuna demand because it's our right. William Ruto, you are calling yourself president juu yetu. Hauwezi ongoza inzi, hauwezi ongoza ng'ombe, hauwezi ongoza kondoo. Unaongoza binadamu ambao wako na tumbo, ambao wako na tumbo yenye ina digest food, wanafaa kukula. Tumbo iwezi to digestion of food iwezi take place kama kuna kitu ndani. Mimi nimeshinda nikiwaambia tumechoka na tunalia. Inaniumanga sana nikiona kama Rigathi Gachagua still anatutishia sisi kama wananchi. Mimi kama Oria Tibim, Rigathi Gachagua, tafadhali na kuomba wacha kututishia sisi wananchi. Tuko na haki, tuko na say katika nchi yetu. You are not the first deputy president. Wengi walikuja wakaenda, wengi walikuja wakatoka. Tumeona wengi na bado tunaendelea kuona wengi kama nyinyi. Tumeona wale ambao wafanyi kazi na bado tunaendelea kuona wale ambao wafanyi kazi kama nyinyi. Raila Amolo Odinga, tufanye nini?
Give us the direction. Eri hii government ikae chini na opposition leader, waagane, waelewane, waseme Wakenya ni wengi, tuko almost 55 million kidogo, kwani hizi billions of money na sisi tuko 55, only 55 million, iwezi divide biwa kidogo kidogo, wa divide na waseme makazi hakuna, makampuni zimefungwa. Sasa tufanyeni hivi, mimi kama government, mimi kama president na mimi kama opposition leader, tuweke pesa yenye kila month au wananchi ambao wanaumia at least wapate kitu kwa mfuko yao, wapate hata kama ni 5000, inaweza kukusaidia kununua chakula, inaweza kukusaidia. Lakini mimi bado I'm not supporting that. Hiyo bado pia iko chini. Hauwezi ngoja 5000 per month na hizi days.